Hello brothers and sisters, marafiki zangu wa Tanzania, wana East Africa na Central Africa na wale wote ambao tunaongea lugha ya Kiswahili. Mi ni rafiki yenu Lord Kelvin kutoka Tanzania, inspirational speaker na business developer, expert kwenye technology. Nina something so beautiful nataka niwaeleze. Katika maisha haya tunaoishi sasa hivi, kuna ugonjwa mmoja hivi hatari sana ambao ukiuendekeza lazima ujikute unaishi maisha magumu sana. Na ugonjwa wenyewe ni kuendekeza usingizi, kupenda kulala sana. Sasa hivi ni saa 7 usiku, nimekaa nimetafakari vitu vingi sana, alafu kuna majibu yamekuja, majibu fulani hivi amazing. Unaweza ukaenda ukaombewa, unaweza ukaenda ukashikwa vichwa, ukapakwa mafuta, ukakanyaga mafuta, ukafanyiwa kila aina ya ndumba na waganga wa kienyeji lakini hautatoboa mpaka siku ambayo utaukataa usingizi. Yaani lazima ifike sehemu usingizi ukatae. Na hata maandiko matakatifu pia yameandika usingizi wako unakuja na unakuletea wizi. Yaani wewe ukiwa unasinzia sana, wewe unakaribisha uwizi katika maisha yako, vile vitu vizuri vyote vinaondoka. Kwa hiyo usipende kulala kama vile unashindana na kifo. Usingizi upo tu, utakuja kulala mara moja na hutawahi kuamka. Huo upo tu unakusubiria, na hujui ni leo au ni kesho. Unatakiwa kuishi kama vile ndo siku yako ya mwisho leo. Inawezekana kesho ndio unakumbana sasa na usingizi wenyewe, yaani ule usingizi ule wa ukweli ukweli unakutana nao labda kesho. Kwa leo survive, ishi kama vile yani ndo siku yako ya mwisho. Ikitokea kesho imefika tena, you have to live. You have to live full and die empty. Yani unatakiwa uishi kabisa kikamilifu ili ukija kwenda kwenye usingizi ule ambao unaotakiwa ukalale jumla, yani bila kuwa na maumivu yoyote. Ni wiki moja iliyopita niliposti kitu kimoja hapa kwamba kuna kijana ameugua na alivyoulizwa nini unajutia, akasema najutia tu naweza nikafa muda wote nikawaacha watoto wangu katika umaskini. Unaona sasa? Kwa hiyo kitu kimoja challenge sana ni kwamba unapokuwa uko hai alafu unapoteza muda mwingi kitandani ni dhambi kubwa mno. Kwa hiyo usitegemee kufanikiwa katika hii dunia ya watu wanaoishi. Hii ni dunia ya watu wanaoishi. Yaani usitegemee kufanikiwa katika dunia ya watu wanaoishi hapa kama unakipenda kitanda. Kwa sababu ukikipenda kitanda sana unatakiwa ukumbuke ya kwamba umaskini unatengenezwa kitandani. Yaani kitanda ni kiwanda cha umaskini. Unalala sana, unakaa kwenye kochi unaanza kusinzia, unakaa chini ya mti unaanza kusinzia, unakaa kwenye kijiwe cha kahawa unasinzia. Kuna watu wanakata kwenye mashine ya kusaga unga wanasinzia. Ugonjwa mbaya sana. Kwa hiyo pambana sana kuepukana na usingizi. Na kwa Kiingereza wanasema the warmer the blanket, the cold the future. Wanamaanisha ya kwamba blanketi inapopata joto sana, ina maana unaitengeneza baridi kwenye future yako. Kwa hiyo jitahidi leo blanketi liwe la baridi ili ulikimbie, uende ukapambane, maisha yako yabadilike. That is my message today. Jitahidi usilale, pumzika. You only have to rest. Pumzika. Wakati wa kulala utafika tu. Yaani ukishakaribia ule usingizi wa milele ule, utajikuta unasinziaga tu peke yako. Yaani umekaa tu sehemu hivi, unakunywa soda, mara chupa imeanguka ndi, unakoroma. Umekaa tu sehemu, kuna kikao cha wazee wenzako wa miaka 70, 80 hivi, mara fimbo inaanguka ndi, unakoroma. Lakini ushafanyaga ukamaliza, maisha yako sawa. Sasa kijana mdogo miaka 22, miaka 23, miaka 24, miaka 30, miaka 40 unasinzia sinzia, unalala masaa 12. Amka, panga, usichoke kupanga, panga mipango, wewe panga, soma kila kitu ambacho kinatakiwa kusomwa. Usiku kesha unasoma YouTube, unapekua, jaribu kila kinachowezekana kujaribika ili ufanikiwe. Nakupenda sana Mtanzania mwenzangu, Mkenya, Mnyarwanda, Mkongo, wewe ambaye umekimbilia Marekani maisha yanakupiga huko, wewe ambaye umekimbilia Canada maisha yanakutandika huko, wewe ambaye uko China maisha yanakuchapa huko. Nakupenda sana.
Badilika, tuwe na maisha mazuri, tufurahi. Kwa hiyo acha kutengeneza umaskini pale kitandani, achia shuka hilo, ingia kwenye dunia ya watu wanaoishi. Lord Kelvin hapa, I love you.